Wajaluo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waluya wako hapo wanauliza, Wajaluo nyinyi unaimba tutam tutam. Watu wa Olekaluo wanapewa magasi, wanapewa mattress, wanapewa nini? Huyu anauliza hii swali hapa, huyu ni Mluya. Mluya wewe pia si unaimba one term. Kwa nini Ruto hawapei nyinyi gas, hawapei nyinyi mattress? Ni Wajaluo peke yake ndio nafaa wapewe mattress na nini? Nyinyi Waluya unaimba one term, kwa nini hupei mattress na gas? Wakisii unalia unasema one term, kwa nini hupei mattress na gas? Wakamba wanasema hivyo, kwa nini wapewe mattress na gas? So Wajaluo sisi tunasema two term tunafaa tupewe. Ah, nyinyi pia si uko kama Wakikuyu, kwa nini nyinyi upewi? Ndio mimi nasemanga NYANI AONI MATAKO. NYANI AONI MATAKO, matako ya mwenzake ndio naona. Msikize huyu Mluya.
Mnaona Wakikuyu huko Ol Kalou wanapewa mattress, 5K, shopping na gas. Wanapewa gas, shopping, 5K na mattress za free. Nyinyi mnapewa marungu na mapanga mfight Wajaluo wenzenu. Na
Haya, good question mzuri. Umesema mzuri sana. Wakikuyu ambao wako Kaluo wanapewa 5K mattress na gas. Hawa si wanaimba one term. We Mluya wa Kakamega, we Mluya wa Busia, we Mluya wa Trans Nzoia, we Mluya wa Bungoma. Wewe si unaimba one term, umepewa mattress, umepewa gas, umepewa 5K. Mluya, umepewa kuku. O ni Wajaluo ndo nafaa wapewe kwa sababu wanaimba two term. Aya, wacha Wajaluo. Nani umepewa two term, nini? Wakale umepewa, wanaimba two term. Aya, wacha unasema Wajaluo tumepewa rungu na mshale na mawe tunauana. Wale ambao waliuana Nyandarua walikuwa ni Wajaluo. Wale ambao wanapigana na Nyandarua walikuwa ni Wajaluo. Hii ndio maana nasemanga NYANI AONI MATAKO ya mwenzake ndio naona. Wacha tuendelee kusikia Waluya. Waluya tusupport Sifuna kwa sababu tukuuliza Sifuna amefanya nini tumsupport.
Nyinyi ndio watu wa kwanza kuchant tutam tutam tutam. Wakati mtaanza kuuliwa kama wanyama, sisi kazi yetu itakuwa ni kushangilia na kusherekea. Hatutawahi waonea huruma juu hamnanga akili, hamnanga akili. Wenzenu wakipewa pesa, wakipewa
So wewe uko na akili ambao unaimba one term, umepewa mattress. Wewe uko na akili unaimba one term, umepewa gas. Wewe uko na akili unaimba one term, umepewa 5K. Wewe uko na akili umefanya nao nini? Kwa sababu sisi tunaimba one two term hatuna akili. Nyinyi unaimba one term uko na akili, umepewa 5K.
Mattress, wakipewa gas cooker, wewe unapewa fimbo na panga uende ukafight mjaluo mwenzako na baadaye watakukujia. Imagine umepewa fimbo na panga uende fight na baadaye watakukujia. Usipoua ama usipo make it, utakujiwa wewe ndio utauawa. Na wakati mtaanza kuchinjwa kama wanyama, sisi kazi yetu itakuwa ni kushangilia. Na nisione DCI wanakuja ati wanatutafuta kwa sababu tumesherekea mtu amekufa. It will be our happiness. Kuuawa kwenu itakuwa happiness yetu because
Tunasemanga siasa si wa wasichana, siasa si wa mama. Siasa iwezi kuwa kwa wale ambao wanavaa always, hawezi fanya siasa. Wale ambao wanaenda mwezi hawezi fanya siasa. Kwa sababu gani? Emotion wako nayo ambao ikifika wakati wa rotation ya body yao lazima wakuwe na feelings. Hii si siasa, hii ako na feelings. So wewe utasherehekea wakati Wajaluo wanashikwa, wanauliwa, wanachinjwa, wewe utakuwa unasherehekea. So sasa sisi tukisherehekea ni inawauma. So lazima tuforce Sifuna ndio kuwe rafiki yenyu. Lazima tuimbe one term ndio tukue rafiki yenyu. Lazima tuimbe Sifuna ndio tukue rafiki yenyu. Sifuna tuwezi support. Hata kama watatugeuka, Sifuna tuwezi support. Hii yako ni emotion ya mwanamke. Hii yako si siasa. Hii yako ni umwanamke. Wewe uongei siasa, wewe unaongea umwanamke. Unaongea kama mtu Si, wacha ninyamaze tu, endelea.
You don't think. Hamna akili ya kufikiria, pumbafu nyinyi. Wajaluo. Mnaona Wakikuyu huko Ol Kalou.
Sasa huyo ni Mluya ana address Wajaluo. Mluya ana address Mjaluo kwa sababu Mjaluo amekataa kusupport Sifuna. Hii kelele yote Waluya wanapiga kwa TikTok hapa, hii kelele yote Waluya wanapiga kwa social media kwa sababu Wajaluo wamekataa kusupport Sifuna. Na tukiwauliza swali, Sifuna amefanya nini? Watatuuliza kazi ya senator ni nini? Ukimuuliza Sifuna amefanya nini ndio akuwe leader, watatuuliza kazi ya senator ni nini? Hiyo ndio kazi watatuuliza. Qualification ya kupea Sifuna kuwa president ni nini? Watatuambia is a good debater. Qualification nyingine ya kupea Sifuna kuwa president ni nini? Yeye si mcorrupt. Qualification nyingine ya kupea Sifuna kuwa president ni nini? Yeye ni Mluya. Qualification nyingine inatakikana Sifuna kuwa president kwa sababu gani? Alikuwa supporter wa Raila. Qualification nyingine imepea Sifuna kuwa president ni nini? Kwa sababu anapinga Ruto. Sasa hizo ndio vitu Waluya wanatuambia, alafu wanakuja tukudress kama huyu mwingine hapa. Huyu sasa anakuja kutudress hapa. Kweli Mluya haoni, kweli nyani haoni matako.